Yes, ni John Raphael Bocco miongoni mwa washambuliaji bora kweli kweli kuwahi kutokea kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wakati huo akiwa kwenye piki yake, alilazimika kustaafu msimu uliopita, lakini JKT wakaona wapi, msitutanie, bado sana anaweza kutumika. Na msimu huu tunamshuhudia kwa miamba hawa wa JKT Tanzania ambao hii leo ni mechi yao ambayo wanapambania alama tatu dhidi ya miamba ambayo ni kwa mara ya kwanza wanapambania alama tatu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kumalizana na shughuli ya kimataifa kwa maana ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kiuhalisia ni miongoni mwa washambuliaji wenye profile kubwa kwa wachezaji wazawa hapa Tanzania, na pasina shaka leo ni miongoni mwa nyota ambao Azam FC wanakwenda kuwa na macho zaidi ya mawili kwa maana ya kuwa na umakini mkubwa wa kumtazama. Na hawa ni baadhi ya nyota wa Azam FC. Kwa kifupi ni kwamba wameshusha nyota kadhaa wakubwa ambao profile zao na kwa mchezaji mmoja mmoja uwezo ni mkubwa sana. Swali ni je, Azam FC baada ya kutofanya vyema Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kufikia malengo yao makubwa ambayo walikuwa nayo kwa maana ya hatua ya makundi, wamerejea kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wataanza na mguu upi hii leo? Mguu wa kushoto ama mguu wa kulia? Pasina shaka matumaini kwa mashabiki wao ni makubwa kwa sababu msimu uliopita waliweza kumwondoa Simba pale kwenye nafasi mbili za juu.